Karibu kama ndio unaingia sasa hivi, you have lost about 30 minutes ya kitu dynamite. Uncle Fred Obachi Machoka ndio mimi, na hapa katika studio nilikuambia tuko na maneno bien, tuko na maneno mazuri sana, tukianza na bendi ya Adala Brothers in the house. We ni aje baba, ni aje, ni aje, muko fiti, muko poa ndani ya Roga Roga.
Tuko fiti, tuko poa kabisa.
Yeah. Adala Brothers.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
So who is the brother, the big brother, who is the small brother? Ni nani kitinda mimba hapa?
Kitinda mimba ndio huyu hapa.
So keep quiet. Nani mwingine yuko in the house?
In the house ni big brother.
That, you are the big brother.
I'm the big brother.
All right.
Then nafuatwa na huyu hapa.
Ndio.
And then Pastor Emmanuel.
Yes, na the smallest brother.
Alafu tuko na ule ni mzee.
What? Mzee gani anafanya nini?
Ule ndio, ule ndio baba.
Skiza, we are talking about Adala Brothers, so stop cheating here. Wewe ulisema ni Adala Brothers, baba anatokea wapi?
Amekuwa ndugu yetu sasa.
Ah, okay.
Umeona?
Baba, welcome to Roga Roga. Right, welcome back to Roga Roga this Saturday afternoon. Na vile unavyojua msikilizaji wetu mpendwa, ni kwamba sisi tunawaalika kama unajua msanii mahali fulani ambaye anatakikana apewe promotion ama apewe nafasi ili naye aje afanye vitu vyake ndani ya Roga Roga, please do not hesitate to inform us, kwa sababu kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tuna promote African music from Cape Town in Cape, down in South Africa mpaka kule Misri, no problem. Sisi tuko tayari. Kitu tu unatakikana kutufahamisha ni kwamba kuna msanii hapa anacheza hivi, anatakikana kuwa ndani ya Roga Roga and pop, tunamwalika kama vile tumealika Kadala Brothers na Adala mwenyewe. Enjoy.
Naswanganga wapie, naswanganga wapie, naswanganga wapie, nasombelanga liwa ya Kabasele. Naswanganga wapie, naswanganga wapie, naswanganga wapie, nasombelanga liwa ya Kalekato. Naswanganga wapie, naswanganga wapie, naswanganga wapie, nasombelanga liwa ya Kabasele. Naswanganga wapie, naswanganga wapie, naswanganga wapie, nasombelanga liwa ya Kalekato. Naswanganga wapie, naswanganga wapie, naswanganga wapie, nasombelanga liwa ya Kabasele. Naswanganga Naswanganga wapi e, nasombelanga liwa ya Kale Kato. Naswanganga wapi e, naswanganga wapi e, naswanganga wapi e, nasombelanga liwa ya Kabasele. Naswanganga wapi e, naswanganga wapi e, naswanganga wapi e, nasombelanga liwa ya Kale Kato.
Olele. Likamoko kamwa bandeko, kalekai bandeko, atiki maloba te, kiti ya biso baninga ya nsima. Likambo ekokamwa bandeko, kalekai bandeko, ayobisi biso te o maladi yo o.
Naswanganga wapi e, naswanganga wapi e, naswanganga wapi e, nasombelanga liwa ya Kabasele. Naswanganga wapi e, naswanganga wapi e, naswanganga wapi e, nasombelanga liwa ya Kale Kato. Naswanganga wapi e, naswanganga wapi e, naswanganga wapi e, nasombelanga liwa ya Kabasele. Naswanganga wapi e, naswanganga wapi e, naswanganga wapi e, nasombelanga liwa ya Kale Kato.
Thank you very much. So we're going to our next song, which is our original composition. It's called Onesha Msimamo. Enjoy. Thank you.
Onyesha msimamo ndugu yangu, onyesha msimamo wewe dada, achana wokovu wa kifafa ndugu yangu, achana wokovu vuguvugu wewe dada, mbona sasa unaleta aibu? Sababu hujabadilika tangu uokoke. Sira ya Mungu Baba bado iko juu yako, utakufa mapema mbele ya wakati wako. Bure, bure, Mtu ameokoka sasa ni kiumbe kipya, ana dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi hushangaa na vitimbi vyako ndugu, mambo nayotenda unakwaza watu dada. Wewe umeshindwa na maagizo ya wokovu, twakuombea upate msimamo. Mwokozi Yesu bado anangoja umrudie. Fanya haraka leo we upate urejesho tena, tena, tena. Sikia muzika.
Tangu okoke hatujaona mabadiliko, tangu okoke hatujaona matunda ye. Tangu okoke twauliza ni maswali gani? Kwani mtu anapokoka anakuwa ni kiumbe kipya, ya kale yanapita, anaunganishwa pamoja na Mungu ye, yo, yo.
Mtu ameokoka amejazwa na Roho wa Bwana. Mtu ameokoka anaongozwa na Roho wa Bwana.
Tamanio la moyo wake ni kufanana na Mungu Baba. Tamanio la moyo wake ni kukaa pamoja na Yesu.
Mimi hushangaa na vitimbi vyako ndugu, mambo nayotenda unakwaza watu dada. Wewe umeshindwa na maagizo ya wokovu, twakuombea upate msimamo. Mwokozi Yesu bado anangoja umrudie. Fanya haraka leo we upate urejesho tena, tena, tena. Mimi hushangaa na vitimbi vyako ndugu, mambo nayotenda unakwaza watu dada. Wewe umeshindwa na maagizo ya wokovu, twakuombea upate msimamo. Mwokozi Yesu bado anangoja umrudie. Fanya haraka leo we upate urejesho tena, tena, tena.
Hey. Muziki mtamu.
Ayoyo,
ayoyo, ayoyo, ayoyo, ayoyo,
Ayoyo. Kali kama siafu. Kadala Brothers in the house and the young man Adala himself. Yani unaambiwa kwamba kuna Kadala Brothers alafu kuna Adala. So yani when you are Adala you graduate to Kadala. Sisemi kitu. Karibu sana. Yes, nimesikia hiyo ngoma Kabasele in Memoriam. Yeah?
Yes.
Eh? Na tokozomba wapi? Inaimbaje?
Nazwanganga wapi?
Nazuanganga wapi? Tatoa wapi mchawi? Tatoa wapi mganga? Tatoa wapi robot? Aweze azombela ngaili waya pepe pepe kato. Yes. Kwa sababu walikuwa wanamkumbuka Kale, Kabasele Kale, wakisema nitatoa wapi mganga anirudishie mzee Kabasele kwa sababu ya kifo chake. Na hii ingine nimeisikia ambao mnaleta hapa, mnasema kwamba eti mtu ameokoka alafu aonyeshe msimamo. Hapana sema unaokoka alafu unaleta Shakahola. Very nice, very nice, very educative. Yeah? Kama umeokoka, umeokoka.
Senzeni, Tingadi,
What shall we do? Since joy.
What shall we do?
Senzeni.
What shall we do?
Tingadi.
Says Joy.
What shall we do?
Zvinarwadza sei kurera rufu mumavoko?
Kani wina utachiwana.
Zvinarwadza sei kuchengeta rufu mumavoko?
Kani wina utachiwana.
Vaja vabata vamborere pasi.
Singararamo. Kani wina utachiwana.
Vaja vatumbuka mborere pasi.
Singararamo. Kani wina utachiwana.
Todi.
Senzeni.
What shall we do?
Tingadi.
Says Joy.
What shall we do?
Oh, Todi.
Senzeni.
What shall we do?
Tingadi.
Says Joy.
What shall we do?
Muziki Santima. Hey, Todi.
Senzeni.
What shall we do?
Tingadi.
Says Joy.
What shall we do?
Oh, Todi.
Senzeni.
What shall we do?
Tingadi.
Says Joy.
What shall we do?
Zvinarwadza sei kuchengeta rufu mumavoko?
Kani wina utachiwana.
Zvinarwadza sei kuchengeta rufu mumavoko?
Kani wina utachiwana.
Hachizina unawo tachiwana.
Kani wina utachiwana.
Ende uchizina unawo tachiwana.
Kani wina utachiwana.
Hey, Todi.
Senzeni.
What shall we do?
Tingadi.
Says Joy.
What shall we do?
Oh, Todi.
Senzeni.
What shall we do?
Atingadi.
Says Joy.
What shall we do?
Seri baruba kuna mina matovarume ndapererwa.
Tachiwana.
Tondi maimazana.
Kani wina utachiwana.
Seri baruba kuna mina matovarume ndapererwa.
Tachiwana.
Tondi maimazana.
Kani wina utachiwana.
Seri baruba kuna mina matovarume ndapererwa.
Tachiwana.
Tondi maimazana.
Kani wina utachiwana.
Hey, Todi.
Senzeni.
What shall we do?
Tingadi.
Says Joy.
What shall we do?
Oh, Todi.
Senzeni.
What shall we do?
Tingadi.
Says Joy.
What shall we do?
Thank you. So in memory of Madilu, like vile papa alisema, tunaenda kuwapatia wimbo by the name Mavo.
Matata ya Mwasi.
So tunaenda kuwapatia Matata ya Mwasi in memory of Madilu. So twende.
Matata ya mwasi na mobali si ya tena mokili mama, mama. Oh mama, mama, mama. Oh mama.
Likambo nini Nzambe osala biso mibali tosalelaka basi, bango baliaka balataka, biso mbula mobimba patalo moko na nzoto e. Oh mama.
Matata ya mwasi na mobali si ya tena mokili mama,
mama, mama, mama.
Oh mama, mama, mama. Oh mama.
Mama, bota ngai mwasi oya konyokolo ngai mwasi. Nzambe apesi ngai etumbu nabotaka basi bandeko banyokoloko bano ya bato. Nayokaka motema basi bandeko. Oh mama, oh mama, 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 mama.
Matata ya mwasi na mobali si ya tena mokili mama,
mama, mama, mama.
Oh mama, mama, mama. Oh mama.
Mama, bota ngai mwasi oya konyokolo ngai mwasi. Nzambe apesi ngai etumbu nabotaka basi bandeko banyokoloko bano ya bato. Nayokaka motema basi bandeko. Oh mama, oh mama, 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 mama.
Matata ya mwasi na mobali si ya tena mokili mama,
mama, mama, mama.
Oh mama, mama, mama.
Hey.
Oh mama.
Solo. Nakosonga na nga vewe.
Vewe, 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 vewe. Komani na aza, aza kombo ya sika.
Eloko endimami nazali.
Vewe, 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 vewe. Komani na aza, aza kombo ya sika.
Adresse mosusu ve.
Aza nde esika babotami vewe. Okokutana ta na mama na ye bakosela yo.
Adresse mosusu ve.
Aza nde esika babotami vewe. Okokutanga ta na mama na ye bakosela yo.
Solo.
Vewe na Azda. Vewe na Azda. Hey! Vewe na Azda. Hey, hey! Vewe na Azda. Yes, memories are made of that. That is nothing other than TPOK Jazz. Walikuwa wanajulikana kama Le Tout Puissant Orchestre Kinshasa Jazz, wakiongozwa na Jean Pene Luambo Luanzo Makiadi, Papa Franco, wakifanya majambo hapo katika promotion ya gari aina ya Volkswagen Azda. Kwa sababu hao walikuwa ni kama promoters wa hiyo gari. Sasa hayo ni matangazo ya biashara that time, na watu walianza wakifikiria kwamba wana dance, kumbe wana dance kitu ambacho kinatangaza Mauzo ya gari za Volkswagen. Wakishtuka hivi wanasikia savo mo savo ya sika. Wanashtuka ni nini? Kumbe ni matangazo ya biashara ya sabuni ya Omo. Wakishtuka kidogo wanasikia Isebe, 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 kumbe ni benki ya UCB.
UCD.
Isebe. Sasa kulikuwa na vitu kama hivyo ambavyo vilikuwa vinatangaza miziki, lakini ina promote vitu mbalimbali. Ndio maana wakasema mziki ni dawa. Wakati wa kifo mziki, wakati wa sherehe mziki, wakati wa kuoa mziki na vitu kama hivyo. Kadala Brothers, welcome to Roga Roga.
Thank you, Uncle Fred.
Thank you.
Yeah, so can we start from the beginning? How did you get here?
Thank you, Uncle Fred Obachi Machoka mwenyewe, the blackest man in Black Africa.
Yeah, Rumba Deep State. Yes, ndio sisi.
Thank you so much for inviting us kwa show yako ya leo. So the Kadala Brothers ni akina nani? The Kadala Brothers tutaongelea mambo manne. Ya kwanza tutasema we are gospel ministers na music is part of that ministry. Okay? So the second thing that we talk about ni tuna focus so much on family. Tuko na podcast na tuna vitu mbalimbali ambavyo tunafanya kwa sababu family is the foundation of the basic foundation of a society. So kuna vitu mbalimbali tunafanya in regards to that. Then number three, our focus iko pia kwa mental health na fitness. Okay? So tukiongelea mental health right now, kuna watu wengi wanapitia vitu zinaitwa depression because of the tough economic times. A lot of suicides are being reported, and those two things can be cured by the first two things that I talked about: spirituality na ya pili rooting, kuwa na root kwa family ama social support system. And then the fourth one that we are very also passionate about inaitwa fatherhood ama the boy child. Kwa miaka mingi tumefanya empowerment of the girl child, tukasahau the boy child.
Correct.
Okay?
Mpaka wasichana wakakosa mabwana.
Sasa wasichana wamekosa mabwana kwa sababu vijana walisahaulika. Na sasa tuko na mipango mbalimbali ambayo tunapanga, na sababu ya hiyo ni kwamba our ladies are growing up but they don't have competent men to marry them. That's a problem. Okay?
Yeah.
So yeah.
So you are still promoting ladies indirectly by promoting the boy child.
Yes. If you promote the boy child, if you promote the boy child, we've laid the foundation for the family.
Nani kama ninyi? Endelea. Yes. Correct.
Okay? So right now what is happening, Uncle, umeona siku hizi hata harusi zimepungua.
Yes.
At the end of the day, it is the man who decides whether they're going to marry you or not. Okay?
Yeah.
So mwanamke hawezi akaforce ummarry yeye, lakini wewe mwanaume ndio utadecide, and when you make that decision inakuwa rahisi.
Okay. Yeah. Yes.
Sasa kwa sababu the boy child hakupewa hiyo empowerment, anaogopa.
Kina Mamu will have another idea, lakini tutaongea baadaye. So that is part of your agenda.
Yes. So right now that is part of our agenda as the Kadala Brothers.
Yes.
So kila mtu hapa atajiongelea, wanafanya vitu tofauti, kila mtu anafanya kitu tofauti.
Yes.
Alafu mzee yeye ndio alituinspire tukafika hapa, mtakuwa na section yenu naye.
Right.
Najua watu wanashangaa kwa nini tunaimba gospel na tena tunaimba ile wanaita secular.
Secular, yes.
So sisi ni gospel ministers tulivyosema, and music is one of the tenets. And our gospel music was inspired by rumba, which we grew up listening, and we were inspired by our father.
But correct. Yes.
So the music that you hear as tumeimba ile ya kwanza iliandikwa 23 years ago by Mzee Adala mwenyewe.
Oh.
Yes. So we had never performed it before. Then a few months ago tukaamua, because tunatengeneza hii mambo ya familia, mziki inatuletanga pamoja. Why can't we sit down and do something that is going to build everything around this? And that's why we are here today.
So did you like go to school and learn about singing, playing guitar, you know?
No, we never really went to school to play, to learn to play music.
Yes. Yes.
Home was our school because our dad used to listen to a lot of rumba.
In your group of schools.
Yes, sasa hiyo ni group of schools. Ama tunaweza sema homeschooling. Yeah, ukipenda.
Okay.
And then sote tuko na careers tofauti tofauti, lakini music is now what brings us together.
So, aha.
Yes.
Okay.
So mi mwenyewe kabla twende nita introduce myself, alafu kila mtu ana sauti yake na najua viewers wangependa kuwasikiza these tall, dark and handsome men.
Right.
Msikie sauti yao. Okay? So
Unajua Roga Roga pia inakupatia market ya kuji.
Umesikia?
Yeah, sasa dead.
Sasa market hao bado kuna wale bado wako kwa soko, watajitaja.
Oh, wewe. Where you are Damaged goods.
Mimi nilitoka kwa soko. Me, I'm damaged goods. So kwa majina naitwa Hilary Adala.
Okay, sawa.
I'm the leader of the team by virtue of being the eldest.
Right.
Yeah, so I have a lot of responsibility to make sure vitu ziko sawa. I'm married to one wife, very beautiful lady anaitwa Sharin Odipo.
Yeah.
Lazima ningemtumia shout out ama bure nyumbani jioni leo ningefungiwa.
Kuna waka fire.
Yeah, Sharin Odipo ndo mke wangu.
What's your career then?
I'm a lifestyle and health coach.
Okay.
Yes, I'm a lifestyle and health coach, but I do a lot of things. I'm also a counseling. I've done counseling psychology. I've done a lot of things.
Okay.
Nikianza kuzitaja hapa tutamaliza.
Sawa.
Yeah, and then I'm blessed with 4 beautiful kids.
Right.
Yes, mkubwa ako 10, the next one ako 6. Tyrone Taraji, Taylin, and Tenley. So wote ni T's. So naitwa father of 4. I'm a father of 4 T's.
Right.
Yes, and Sharin.
Tosha gari.
Yeah.
Tosha gari.
Sawa.
Kitinda mimba. What's your name?
I'm Adala Alan.
Yes.
They call me Adala Alan because that's my byline.
Right.
I work in one of these national newspapers. So you'll find my byline there, Adala Alan. Yeah.
Okay.
So that's the name that most people know me.
You're a journal.
Yeah.
Okay. Sawa.
Yeah, thank you so much for welcoming us in this place.
Karibu. Karibu.
My introduction is going to be so short because for me, ni sina familia bado, so I won't introduce my wife. Yeah. So I am a journalist by profession, and I also do music. I love music. Yeah, I love music. As you've said, I'm the kitinda mimba of the family.
Right.
Mimi ndio mdogo, mimi ndio nilifunga hiyo chapter.
Ulifunga chapter.
Kabisa, kabisa.
Sasa utafungua kwengine.
Hata ndaiendeleza kwingine.
Sawa. Next.
Yeah, so kwa ID, wacha nianze na jina ID.
Yes.
Naitwa Marvin Otieno Adala.
Yes.
Alafu jina ile ambayo ananijua nayo ya usanii naitwa MC Mavo because I am an MC. And professional career, I am a engineer by profession. I'm a computer engineer and also a fire engineer.
Wewe.
I run a company by the name Fire Aid Kenya Limited, whereby I get to train people on fire safety and also first aid.
Okay.
Yeah, so I'm married. I'm a father of one. I have a beautiful wife by the name Benta Otieno. Yes, so that's all about me.
Yes.
Yeah.
Karibu sana. And You, sir?
Thank you.
Hello, everyone. My name is Emmanuel Adala. Mimi ndio kijana watatu wa Mzee Gary Adala.
Ndio.
I am a teacher by profession. Aside from that, I also teach music. Apart from music, I also teach swimming. Basically, that's what I do. And I thank you so much for giving us an opportunity just to come and showcase and have a wonderful moment here today. I'm not yet married.
Okay.
Yeah, bado niko kwa soko.
Utafuata, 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 utafuata. Tell me just a little bit before I talk to the drummer right there. When you say you teach music, what kind of music do you teach and which kind of people do you teach?
Ah, wonderful.
Are you teaching senior citizens like me, or are you teaching young people? What exactly are you doing and where are you doing it?
Wonderful. That's a very wonderful question. I work with, there's a school in Karen called La Salle Catholic School. That's where I teach music. It's a primary school. I teach children and I also teach adults. And the kind of music I teach is classical music.
How old does one have to be to play guitar? To start playing?
Okay, it depends because there are those kids from even grade 1. That is 6 Years old, yes.
6 years?
They can start playing. For piano, they start at the age of even 3 years old.
Yes, but I'm interested in guitar specifically.
Yeah, in guitar, yeah.
So 6 years, you say?
Yeah, 6 years, yes, they can play very well.
Right. When you talk about teaching in Karen, sasa umetuuza kwa sababu sisi wengine tunahitaji visa kuingia majuu. Karen ni ya masonko nini. Unakujanga Eastlando? Kwa
Hatuwezi kosana. Hatuwezi kosana.
Hatuwezi kosana.
Hatuwezi kosana.
Okay, ndio nilikuwa nataka niseme. Tuambie kama ni Karen tuachane na wewe, lakini kama ni upande huu mwingine tunaweza kuongea na wewe.
Hatuwezi kosana.
Okay, umenisikia.
Yeah.
Asante sana.
Asante.
Drama man, ni aje? Hebu songa hivi ndio aonekane, mpatie microphone na yeye aseme. Is he an Adala too? Is Dallas? Okay, tuendelee. Sema bwana.
Hello everyone. My name is Christian Luamba, aka Chris Dallas.
Yes. Yes.
So they say that I'm their brother by default.
By default.
Yeah, because they are Adala and I'm Dallas.
Yes. Okay.
Yeah, so we go to the same church with Pastor Emmanuel.
Yes.
So he requested me to accompany them because my profession is I'm a professional drummer.
Okay. Aha.
Yes, so I wanted to be a part of this.
Okay.
Thank you for having me.
Now, Pastor Emmanuel, give him the mic so that I ask one more question.
Yes. Yes.
How does it feel when you are a pastor and you're playing Vewe na Asda Vewe? Do you think that there is a conflict? Do you think that people will see you as a wicked man? Or because from where I sit, me, I have been in the music industry as a DJ for over 40 years, 46 years to be precise. And for me, music is music. And music, as far as I'm concerned, can teach you what you want to be taught.
Sure.
But let's get your answer.
That's a very good question you brought. Actually, when people sing a pastor playing such a song, I know there are so many conflicting issues that are arising. But as he started, he says something. He said that this is the kind of music we grew up listening to.
Yes.
So what we used to do, we used to listen to these songs and we've been playing it mostly for fun.
Okay.
Just having fun.
Okay.
Because it is through this I've been able to learn how to play.
Aha.
Yes.
Okay. Now, Papa, Baba mwenyewe.
Ready, ready.
Shikamoo. Hey, how are you?
I'm quite fine.
First, how does it feel to have such a strong force right here?
Big pleasure.
Do you always walk with this kind of bodyguard entourage? Ama wewe utembea kivyako leo ukaamua kuja hapa?
Nimeamua kuja na wao.
Umeamua.
Yes. Mi naitwa Mzee Geri Adala.
Yes.
Mimi pia ni pastor.
Aha.
So if you see my son being a pastor, he has emulated me.
Yes. Yes,
It is flowing in his bloodline.
Wow.
Yes.
Congratulations.
Yes.
Congratulations.
Initially, sorry, I have one wife and 8 children.
Yes. Yes. Yes.
These 4 boys you are seeing here and 4 girls.
Uh-huh.
And equal number, 4 girls, 4 boys.
You got 4 girls and 4 boys. Sisi tulizaliwa 5 boys and 5 girls.
Equal number. Yes. Surely.
So wewe so inaonekana unafuata babangu.
Great. Great. Oh.
Okay.
Amenishinda tu kidogo, nimekuwa namba 2.
Kidogo tu, kidogo tu. You are still thinking about it.
Yes.
Anyway, alafu sasa wasichana wako wapi?
Wasichana wamepata makwao, wako kwa manyumba zao sasa.
Wako kwao. Yes. All right.
All of them.
Sasa wewe ndio uliwafundisha kuimba?
I didn't even teach them.
Yes.
They just used to see me play guitar and sing.
Yes.
By then, I was playing secular music until mid 90s, around mid 90s up to the year 2000.
Right. Yes. Right.
So they started following whatever I was doing.
Mm-hmm.
Yeah, and that is when I left secular music.
Okay. How did you get into music yourself?
Yes. I was inspired by Congolese music. Yes, and that's why I really followed whatever I used to do. You didn't just know. I was your secret disciple.
Okay, thank you.
Yes.
Yes.
So I really liked Congolese music. I liked Franco music and a lot of those good bands.
Yes. Yes.
So I used to play with different bands, wakina Daudi Kabaka, Laban Juma Tutu, Maroon Commandos, all those bands of those days.
Ndio. Yes. Right.
Yeah. So we even helped in forming the Yellow Wagoners Band.
Ah, Yellow Wagoners.
Yeah.
Those were in the army, right?
In the army.
Yes, I remember the Yellow Wagoners.
The Black Boots Band in Ulinzi. They were one of some, yes, the Scarlet.
Yes. And Scarlet, all those, yes.
Yeah.
Wow.
Yeah, but finally, I left secular music and then I started playing gospel music.
Yes. Right. Aha.
But I was working as a civil servant.
Right.
I was in the prison service.
Aha.
And I retired in the year 2008.
You're a retired soldier.
Retired soldier.
Ndio naona unakaa smart kama kijana mdogo.
Yes.
Congratulations. Unajua soldiers tunakaanga tu, tunakaanga tu, tunakaanga.
Yes. Yeah, yes, yeah.
Yes.
Yeah, from there, I started ministering full time in the church.
Yeah. Right.
Today, I'm pastoring a church at home
At home where?
in Kisumu.
Kisumu Dala.
Yes, Dala, in Siaya.
Okay. Yeah, okay.
Yes.
So you came all the way from Siaya to Roga Roga.
I came all the way. Yeah, they told me to come and help them to grace this occasion.
Yes.
Yeah.
There is a...
Just the question you asked about playing both secular and gospel music.
Yes. Yes.
Yeah, I think he has explained. As young as they are, when they play this kind of music, when they go to a place where they are the youth, it is very easy to appeal to them.
Yes. Right. Aha.
Yeah, but it cannot change them to be the other side.
Because you have already sung a song that says, if you are a Christian, show
Yeah. Yes. You stand, show your stand.
what Christianity looks like.
Exactly. Yeah, I know many people try to fault us, but they had a purpose because they said they want other people to know you can play and you can bring them through that one.
Very good. So, yes. Okay.
Yeah.
Welcome to Roga Roga. Thank you very much. How do people find you? Are you on social media, on Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, TikTok, na vitu kama hivyo?
Yes, we are on social media and on Facebook, actually on YouTube.
Yes.
You can find us, just search the Kadala Brothers, you'll see it.
Yes.
Also on Instagram, Facebook.
On TikTok, TKB_KE.
TikTok.
Okay.
Yes.
Now, what is your message to young people like you, even younger than you? And you said you're a counselor. You teach matters lifestyle. What is it? What message are you going to give to people watching you, especially young people, and going through tough times, and you as a musician? Because most of the music that we have been listening to, kabla ya ninyi kuja hapa duniani, mzee can attest to that, is that even that secular music was music with a message, you know? Kama ukisikia ngoma ya Maroon, uvivu ni mbaya, vijana amuka kwenda kazi, kwenda shule, wazee nendeni kazi na vitu kama hivyo. We had music with a message. We have entered into the gengeton ya kina Victor hapa.
Anko, mimi na gengeton ni kama stima na maji. Mziki hiyo mziki hapana. Sina hata moja.
Okay, sasa amejiokoa. Sasa how do we deal with young people going forward? What messages have you got for these people?
Music is a very, very powerful tool to change society, and that's why we are using that on the four tenets that I talked about. But basically, it has to be based on family foundation, and that's why we have a program on YouTube called Family Dynamics, where we talk about how important it is for people to be rooted in the family setup. So we need to start from the foundation, because if society is broken, it has started from the family setup. So my message, and as a counseling psychologist and someone who does a lot of peer education, I like to educate people mostly on making sure that these four things are followed. One, you have to look at your spiritual, okay? Then there's your emotional, then there's your mental, and then there's the physical. Now the physical is where now it's nutrition and exercise, okay?
Yeah, but I'm talking about your message to upcoming musicians.
My message to upcoming musicians, because for us, the inspiration came from our dad.
Mzee, yes.
And there's a lot of conflict between the old and the young. So we need to bridge the gap. We need to understand that the old will give us wisdom while the young people have the energy. So we need to learn. And then moving forward, the foundation of what we are doing in terms of music or life in general, we get the teachings from them, the wisdom and the knowledge and understanding, because they've been there before us.
Thank you.
Yes.
Well, it looks like